NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Leo tulikuwa na operation yetu maalum, naita ni special noise operation. Ni operation yetu maalum kufuatilia malalamiko ambayo tumekuwa tukiyapata kwa muda mrefu, mengine ni tangu mwaka jana na mengine tumewatembelea hata mwaka huu mwezi wa tatu. Leo tumetembelea baa nne kama ambavyo utaona, na tumeanza zoezi letu saa 4 usiku na sasa hivi ni saa 9 na dakika 2 alfajiri. Kwa hiyo tumetembelea baa nne ambazo zote zilikuwa nje ya viwango vya sauti. Kwa hiyo malalamiko ambayo tumekuwa tukiyapata kutoka kwa wananchi ni kweli, lakini kwa bahati mbaya ama nzuri, ukiacha hapa tulipokuja kumalizia, hizo baa nyingine zote tatu tulishazitembelea na tulishazipa maelekezo, maonyo. Tuliwapa elimu kwanza kuhusu viwango vya sauti katika maeneo yao ili wasibugudhi wananchi, lakini vile vile tukawapa onyo. Na ukiangalia zile nyingine zote ukiacha hii walisha kuja, tulisha waita hata ofisini tukakaa nao tukatoa elimu. Kwa hiyo kama ni elimu tulishatoa, kama ni onyo tulishatoa. Sasa leo tumefuatilia badala ya kelele hizo kuendelea, na wote walikuwa nje ya viwango. Huyu wa mwisho kimsingi inaonekana hata leseni hana. Kwa hiyo huyu wa mwisho moja kwa moja tumesema kwamba asiendelee na biashara hii mpaka hapo atakapokuwa vizuri kwenye leseni yake, kama kweli sheria zinamruhusu kuendesha biashara yake maeneo kama haya. Lakini hata kama inamruhusu, lazima aende na viwango vya sheria ya usimamizi wa mazingira sura 191 ya mwaka 2004 pamoja na kanuni zake za mwaka 2015 ambazo zinaweka viwango vya sauti na mitetemo kwamba isizidi kiwango hicho. Na kiwango hicho ni kwamba kwa usiku maeneo ya makazi kama haya, kwa baa ambazo ni halali, baa na kumbi za starehe ambazo ni halali, kiwango chake ni kwamba isizidi desibeli 40, 40 decibels. Kwa hiyo ianzie desibeli 40 kurudi chini. Kwa nini serikali imeweka hivyo? Inawapenda watu wake, inahitaji nguvu kazi yenye afya ili uchumi uweze kuendelea, kuanzia uchumi wa mtu mmoja, uchumi wa familia, uchumi wa jamii na uchumi wa taifa, taifa letu la Tanzania.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.